Ni Habari Kwanza.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, uhali gani? Natumai u mzima wa afya. Na leo Habari Kwanza bana, tumeingia mtaani, tunaongea na wajasiriamali, matarajio yao, kipi wanatarajia kutokana na uchaguzi ambao umefanyika tarehe 28 mwezi wa 10. Wanatarajia nini kutoka kwa rais aliyeshinda kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na maanisha Rais John Joseph Pombe Magufuli. Wajasiriamali wengi mkoani Iringa wamekuwa na mategemeo tofauti tofauti, na leo tuko mkoani Iringa tukijaribu kuchukua matarajio yao kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Fred Majaliwa. Mtazamaji wetu, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba leo tutaongea na wajasiriamali wa mkoani Iringa, nini matarajio yao kutoka kwa Dr. Magufuli ambaye amechaguliwa kuwa rais wa awamu ya sita, na tuko na ndugu yetu hapa. Ndugu, habari?
Nzuri sana.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Amos Nation.
Amos Nation, wewe unajishughulisha na nini hapa mkoani Iringa?
Ya hapa mkoani Iringa mimi ni kinyozi. Ni kinyozi, nafanya kazi ya kunyoa hapa saluni. Niko mitaa ya Semtema, mkabala na chuo cha Tumaini ama chuo kikuu cha Iringa. Hapa ndipo napofanya kazi zangu za kila siku.
Yes. Blaza Amos, wewe siasa unafuatilia?
Siasa, kwa kuwa naishi katika ulimwengu wa siasa, siwezi kuishi bila kuisikia. Ninaisikia japokuwa sio mfuasi wa siasa, ila ninaifuatilia na kwa sehemu ninauelewa juu ya siasa.
Ya, lakini swala zima la uchaguzi ambao umefanyika tarehe 28 mwezi wa 10 ulilifuatilia?
Yaani nilifuatilia kwa umakini na kwa kina zaidi. Chanya na fikra njema juu ya rais wetu ambaye tumemchagua kwa moyo wote, kwamba Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kwa kuwa tumekwisha kushuhudia kazi aliyoifanya kubwa, hatuna sababu yote ya kubeza kazi ile. Na hivyo tumeweza kushuhudia tulipokuwa tumetoka na tulipo sasa na tunakoelekea, tuna uhakika kabisa tunaenda kufanya mambo mazuri zaidi, kwa maana ya kwamba hata jinsi tulivyokuwa tunafanya kazi zamani, tozo za ushuru na vile tulivyokuwa tunalipia hata TRA haikuwa sawa sawa na vile alivyokuja kutengeneza. Kwa hiyo hivyo naamini tutakwenda anaenda kuboresha zaidi na kuhakikisha sisi wajasiriamali tunafanikiwa. Na kama tulivyokwisha kushuhudia, alianzisha mfumo mzuri kwa maana ya kwamba zile kodi kubwa kubwa kwa wajasiriamali wadogo zinaondolewa ama kupunguzwa kabisa.
Kwa hiyo matarajio yako ni kwamba zile tozo ambazo kwa kipindi cha nyuma zilikuwa zinatolewa ambazo zilikuwa sio sahihi kwamba zitaelekea kupunguzwa kabisa na Dr. Magufuli.
Naam, ndio lengo kubwa hilo, kwamba kile ambacho kilifanyika sio sahihi, sasa kinakwenda kuboreshwa na kurekebishwa na mambo yatakwenda kuwa mazuri zaidi. Na naamini kama mzee wetu akiendelea na kazi yake ile ile ya mwanzo aliyokuwa nayo, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi na tutafanya kazi kwa uhuru, sio tu kwa uhuru, lakini tutapata mafanikio mazuri.
Mtazamaji wa Habari Kwanza, hayo ni mawazo ya ndugu Amos ambaye ni mjasiriamali akitokea mitaa Semtema hapa mkoani Iringa. Yeye anamuunga mkono ndugu Magufuli kuelekea kukamilisha awamu tena ya miaka 5 ambao Watanzania tumempa ruksa tuongoze kwa miaka 5. Habari
Salamu.
dadangu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anet Julius Nyagawa, nakaa Semtema B, ni mjasiriamali mdogo mdogo, nauza mboga mboga na matunda. Mimi natarajia maendeleo kutoka kwa John Pombe Magufuli.
Yes, kama tunavyojua kwamba ndugu Magufuli amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana watu wachapa kazi. Sasa wewe unawashauri nini vijana na wajasiriamali wengine kuhusiana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Magufuli kwamba hapa kazi tu?
Kwa kweli mimi nawashauri wafanye kazi, wajipatie kipato, maisha yaendelee.
Huko mjini Iringa tunazidi kuongea na wajasiriamali matarajio yao kutoka kwa ndugu Magufuli ambaye amechaguliwa kuwa rais wa awamu ya sita. Na msaizi tuko na blaza yetu hapa. Blaza, habari?
Salama kabisa, si wewe?
Salama ise. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kevi Charles Ngewe.
Kevin Chazingewe. Na blaza, unajishughulisha na nini hapa mkoani Iringa?
Mimi kwa kifupi najishughulisha na shughuli mbili, ni mkulima pia na pia ni mfanyabiashara mdogo.
Yes. Kama tunavyoona saizi Tanzania, nahisi ni kama siku 4-5 hivi zimepita, tumefanya uchaguzi, tumepata rais ambaye tulikuwa naye toka 2015, sasa 2020 tumempa awamu nyingine tena ya kuendelea kutuongoza kwa miaka 5 toka 2020 mpaka 2025. Blaza Chazi, wewe unatarajia nini kutoka kwa ndugu Magufuli?
Kwanza kabla sijaongea napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa miaka 5 iliyopita, kazi yake nzuri tumeona.
Kaleta nidhamu kubwa katika kazi serikalini. Wafanyakazi wengi wa serikalini wamekuwa na nidhamu. Ukienda hospitali unahudumiwa vizuri, wafanyakazi wao wamewatumbua. Kwa kifupi, kafanya mambo mazuri makubwa mengi sana, lakini kuna baadhi ya vitu mheshimiwa ameshindwa, lakini kwa kuwa tulimpa miaka 5, lakini tunatarajia saizi kwa kuwa tumemwongezea miaka mingine 5, najua ataenda kukamilisha.
Habari.
Salama.
Dada, unaitwa nani dada?
Naitwa Martha Henry.
Martha.
Ndio.
Martha, wewe unajishughulisha na nini hapa Iringa?
Ushonaji.
Ushonaji wa cherehani.
Ndio.
Na Martha, tarehe 28 mwezi wa 10 Watanzania wote kiujumla tulimchagua Rais Magufuli. Kama tunavyojua kwamba ameshinda kiti cha urais tena kwa awamu ya 6 na anatarajia kuingia madarakani kwa mwaka 2020 mpaka 2025. Sisi kama wajasiriamali wadogo tunatarajia nini kutoka kwa rais wetu ndugu Magufuli?
Ataajiri ajira, pia ataboresha nchi yetu, pia atawajali wafanyabiashara wadogo na wakubwa, kuongeza kipato katika nchi yetu ya Tanzania. Pia atawajali vilema na yatima, kuwasaidia kukua kiakili na kisaikolojia. Pia atawajali wagonjwa na kujenga hospitali kila kijiji na mkoa.
Tarajia tufanyie maendeleo makubwa kwenye nchi yetu.
Maendeleo labda mfano?
Kurekebisha miundombinu sehemu ambazo hajamalizia, kujenga mabarabara, shule, zahanati.
Lakini Magufuli zahanati amejenga nyingi sana, labda nini ambacho ongeze madawa nini?
Wahudumu, naongeze wahudumu, ongeze huduma, vifaa tiba.